Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na somo na mada adhimu kabisa kwa ajili ya darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na vipindi vingine mbalimbali vinavyohusu dini yetu ya Kiislamu. Lakini leo inshallah tunakwenda kwa mada inayosema tumia dua hizi au dua hii kwa ajili ya kuondoa mijusi yenye kuleta hasadi katika nyumba. Tumia dua hii kwa ajili ya kuondoa mijusi yenye kuleta hasadi katika nyumba. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, kama uliwahi kufuatilia katika darasa zetu na vipindi vyetu vya nyuma, kuna maudhui na kuna mada tulileta kuhusiana na mijusi katika nyumba, na tukasema kuna hii mijusi ambayo ndani yake inaleta hasadi katika nyumba, na tukawaelezea hao mijusi, miongoni mwao ni yale yule mijusi tunaita mijusi kafiri, au kwa lugha nyingine kwa sisi watu wa pwani kuna jina huwa tunalita gong'ore. Gong'ore, nafikiri watu wa pwani wanafahamu jina hili gong'ore. Mijusi hii ndani yake si mizuri na inaleta hasadi katika nyumba. Kuna mada nyuma tulizungumza kwamba ukiwaona wadudu hawa basi ujue nyumba yako ina hasadi ama imefanyiwa sihiri. Ukiona tumeelezea kwa urefu sana, labda nirudie kimuktasari, kisha baada hapo nikuelekeze aya ambazo utasoma na nitakuelekeza namna gani utakwenda kuiondosha hiyo mijusi katika nyumba yako biidhnillahi taala. Kabla sijaeleza hizo aya, labda nieleze kwanza hasadi ni nini. Hasadi ni sumu ya maneno, ni sumu ya mdomo inayotoka kwa mwanadamu. Hii ndo hasadi. Na kijicho ni sumu ya macho inayotoka kwa mwanadamu. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini madhara yake yanakuja yanafanana. Hasadi ni sumu ya maneno, na inawezekana mtu amekufanyia hasadi mwenyewe asijue, isipokuwa tu nilieleza baadhi ya dalili za mtu ambaye amefanyiwa hasadi na baadhi ya dalili za mtu ambaye amefanyiwa kijicho. Nimeeleza zile za hasadi kwamba hasadi mara nyingi inaweza ikakaa kwa mtu katika sehemu tatu. Katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, hasadi inaweza ikakaa katika sehemu ya afya, bi maana mtu akapata maradhi, akawa anaumwa, akawa anasumbuka, hali ya kuwa mnashindwa kuelewa kinachomsumbua kitu gani, mkaangaika kwa muda mrefu sana, kumbe maradhi yake huyo mtu kafanyiwa hasadi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, hasadi inaweza ikakaa katika mwili wa mtu, bi maana mtu anakuwa na nuhusi, bi maana mtu kashakuwa na katika hali kama hiyo kwamba jamii inakuwa inamtenga, hakuna jambo atakalofanya yeye likafanikiwa. Hata kama amue achukue mtaji wa biashara, ashirikiane na watu katika biashara, kitendo cha kuingia yeye tu katika biashara, kila kitu kinaharibika. Inafikia hatua anachukiwa mpaka na watu wa karibu, jamaa zako, ndugu zako wanakuchukia shekhe, mpaka unajiuliza mimi tatizo langu nini? Kumbe una hasadi mwenyewe hujielewi, maskini ya Mungu. Hii ni sehemu ya pili ambayo hasadi inakaa katika sehemu kama hiyo. Tena hasadi ilivyokuwa mbaya, muda mwingine anaweza akakuchukia hata mke wako wa ndoa kabisa akakuchukia, ukawa unashangaa kimekuwaje, kumbe una hasadi mwenyewe hujielewi. Hii ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu, hasadi inaweza ikakaa katika mali, katika upande wa uchumi, bi maana ukawa unaporomoka unaporomoka, kila ukijitahidi kupanda wapi, jitahidi kupanda wapi, upande shekhe, unazidi kuporomoka tu shekhe, kila unachokifanya shekhe acha. Shekhe, niliwahi kumkuta mtu mmoja alifanyiwa hasadi. Huyu bwana alinunua gari kabisa, amenunua showroom mpya kabisa, akanunua gari hii kwa ajili ya kutembelea yeye mwenyewe. Wallahi, kachukua ile gari, anafika nayo nyumbani kwake, ameipaki gari barazani, akaingia ndani, anapiga simu ndugu zake, bwana nina gari hiyo ndio kuja kuiona. Wallahi lazimu yule bwana amepakia watoto wake, sasa anataka atoke wala wazunguke mitaani. Unajua mara nyingi ukipata kitu kile kwa mara ya kwanza, ile gari kila anavyoiwasha shekhe haiwaki, kila anavyoiwasha haiwaki.
Akawapigia simu wale jamaa walomuuzia gari kwenye ile kampuni, wakaja mafundi mpaka pale. Kufika pale mafundi kuwasha mpaka gari ikawaka kama kawaida, imewaka, akachukua, akazunguka, akarusha pale, gari safi kabisa. Lakini akiingia yeye akiwasha gari, shekhe, haiwaki. Wallahi lazima ilimsumbua sana ile gari sana. Jamani, hii hasad kitu kibaya sana shekhe, kabisa. Ogopa sana hasad shekhe, kitu kibaya sana. Kwa hiyo kuna sababu nyingi sana zinasababisha hizi hasad, lakini wako wadudu vile vile nao wanasababisha hali kama hiyo. Tulioeleza miongoni mwao siafu. Ukiona siafu wengi katika nyumba yako, basi hizi ni dalili kwamba nyumba hii huenda imefanyiwa hasad au imefanyiwa sihiri, bi maana kufanyiwa uchawi. Lakini tukaeleza wadudu wengine ndo hawa mijusi kafiri hii, tukaieleza sana, sitaki kuirudia tena ile mada ya juzi ambayo tumeshaitoa tayari. Miongoni mwao ni hawa mijusi hii. Sasa leo nataka nikuelekeze aya mbili ambazo aya mbili hizi unaweza ukasomea katika maji, alafu yale maji ukatumia sasa kumwagia katika nyumba yako ile, kusafishia katika nyumba yako ile, kutumia hizi aya mbili ambazo hapa ninakwenda kukusomea. Lakini si kusafisha tu nyumba yako, na hata we mwenyewe ukatia katika maji, ukasomea katika maji na mwenyewe ukatumia kwenda kuoga katika mwili wako huo kupitia aya hizi mbili ambazo leo nakwenda kukuletea na nakwenda kukusomea biidhnillahi taala. Kwa hiyo kaa makini, zisikilize ili uzichukue na uende ukazifanyie kazi biidhnillahi taala. Na nitazirudia mara mbili kila aya. Ya kwanza ni hii inasema, idh yughishukum nuasa amanatan wa yunazzil alaykum minas samai maa liyutahhirakum bihi wa yadhhab ankum rijsa ash-shaytani waliyarbata ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Hiyo ni ya kwanza, na nitairudia tena mara ya pili kwa faida yako ili uweze kuishikamata inshallah. Inasema idh yughishukum nuasa amanatan wa yunazzila alaykum minas samai maa liyutahhirakum bihi wa yudhhab ankum rijsa ash-shaytan waliyarbata ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirukum tatahira. Hii ni ya pili. Narudia tena, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirukum tatahir. Ndiyo hapo hizo aya hizo nimekutajia. Ya kwanza ndio hiyo na ya pili ndio hiyo. Na usomaji wake nimekuelekeza kwamba unachukua maji aidha kwenye beseni kubwa ama katika plastiki kubwa, ukawa unasomea, na wakati unasomea basi ile pumzi yako iwe inaangukia mle katika yale maji wakati yale maji unayasomea. Shekhe wangu, nimeeleza katika ile video iliyokwisha kuhusu hawa wadudu hawa ambao wanapelekea kusababisha hasadi katika nyumba. Utaposomea utakuwa unamwagia katika ile nyumba yako, na hasa katika zile sehemu za pembe ya nyumba, pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu. Utakuwa unafanya hivyo biidhnillahi taala kwa ajili ya kuondosha hali kama hiyo na kuondosha nuhusi katika nyumba yako hiyo. Kwa hiyo utafanya shughuli hii kwa muda wa siku takriban tatu. Kwa muda wa siku takriban ngapi? Tatu. Utakuwa unafanya hivyo, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hali hiyo na mazingira hayo yataondoka katika nyumba yako. Narudia tena, hii ni kwa ajili ya kuondosha ile mijusi kafiri, mijusi ambayo ndani yake inatia hasadi katika nyumba, na wana sumu mbaya sana katika nyumba hawa. Kwa hiyo ninawaeleza hawa ili yule mwenye kuweza kufanyia kazi basi aweze akafanya kazi kwa ajili ya kwenda kusafishia katika nyumba yake. Na hii si nyumba tu, hata kama mtu ana kipando anaweza akasafisha kipando chake kwa ajili ya kusafisha na kuondoa nuhusi katika kipando chako. Na hapa kuna kitu kimoja nataka nikueleze ndugu zangu katika imani. Hili swala zima la nuhusi, nuksi. Nuksi ndugu zangu katika imani zipo kabisa. Watu wengi wanakataa kwamba hakuna nuksi. Nuksi ndugu zangu Waislamu ipo, na kuna siku maalum kabisa kwamba siku hii ni siku mbaya kabisa. Ipo kabisa, sio wangu, ipo. Niliwasomeeni mpaka aya katika video ambayo nilokwisha nazungumzia swala zima la nuksi. Niliwasomea mpaka aya ya Qur'an kabisa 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 iliyosema hii, kadhabat adu fakaifa kana adhabi wa nudhur, fakaifa kana adhabi wa nudhur, inna arsalna ilaykum rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir, fi yawmin nahsin mustamir. Hii Aya ndani ya Qur'ani Karim inazungumzia swala zima la nuksi katika mazingira haya, na nuksi yenyewe hii nuksi ya kuendelea inaona ila yaumi liqa, mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo cha msingi ndugu yangu katika imani, inshallah kila mmoja wetu basi aangalie jinsi gani ya kuweza kuondosha hali hiyo na jinsi gani ya kuondosha mazingira hayo katika nyumba yake, akasoma hizo aya biidhnillahi taala kwa ajili ya kuondosha hasadi katika nyumba na mazingira ambayo kwamba tunayaeleza biidhnillahi taala. Kwa leo tutakwenda kuishia hapa, tukutane katika darasa lijalo na tukutane katika video zingine zijazo katika darasa zetu hizi. Cha msingi ndugu yangu, usiache kusubscribe, usiache kufuatilia, kwa sababu kuna faida kubwa sana utaipata kwenye kufuatilia darasa zetu hizi. Hautaondoka patupu wala hautapata hasara kupoteza muda wako, bali kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata kupitia katika darasa hizi za adhkar na dua biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Lakini ndugu zangu, niwahusie siku zote katika nyumba zenu mnapoingia, msiache kusema bismillah mnapofunga milango yenu, na kadhalika msiache kusema ashhadu an la ilaha, msiache kusema neno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni bakora na hii ni kinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ni kinga dhidi ya mashaitani, dhidi ya wachawi, mwenye kusema maneno haya. Lakini vile vile kusoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lam, mpaka mwisho wa ayatul kursi. Nayo vile vile inshallah ni kinga katika mwili wako, na ni ngome kubwa sana hii ambayo amefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tukutane katika darasa lijalo na kwenye kipindi kijacho cha adhkar na dua. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.